KTN leo jioni hii, mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu kupitia ile lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Mdahalo umejitokeza kuhusiana na hotuba ya Mfalme Charles wa Tatu wa Uingereza akiwa aliomba msamaha kwa Wakenya kwa maovu ambayo waliopitia wakati wa harakati za kupigania uhuru. Kulingana na Mfalme Charles wa Tatu wa Uingereza ni kwamba anajutia vitendo vya wakoloni dhidi ya wapiganaji wa uhuru. Hata hivyo, wengi wanahisi kuwa bado Uingereza haijaomba msamaha kikamilifu na hotuba ya Mfalme Charles haikuangazia kwa kina swala hilo. Je, mfalme alitoa msamaha au la? Mwanahabari Daniel Kariuki anatufungulia jamvi la KTN leo.
Kwenye hotuba yake ya kwanza akiwa nchini, ziara yake ya kwanza kwenye nchi ya Jumuiya ya Madola, Wakenya walisubiri kwa hamu Mfalme Charles wa Tatu kutoa msamaha kwa Wakenya kuhusiana na yaliyowakumba waliopigania uhuru wakati wa wakoloni. Na Mfalme Charles akaliangazia swala hili.
The wrongdoings of the past are a cause of the greatest sorrow and the deepest regret. There were abhorrent and unjustifiable acts of violence committed against Kenyans as they waged, as you said at the United Nations, a painful struggle for independence and sovereignty.
Akizungumza kwenye dhifa iliyoandaliwa katika ikulu ya Nairobi Jumanne, mfalme alisema kuwa alihisi majonzi na masikitiko kwa waliowakumba Wakenya.
There can be no excuse. In coming back to Kenya, it matters greatly to me that I should deepen my own understanding of these wrongs and that I meet some of those whose lives and communities were so grievously affected.
We cannot live as prisoners of the past. Neither can we go far into the future if we turn our backs on history and historical actions and omissions whose legacies encumber our present.
Hotuba yake ilionekana kuzima mjadala wowote utakaohitilafiana na kufungua upya mjadala wa fidia kwa Wakenya. Na ni haya ambayo yamewaacha Wakenya na maswali chungu nzima kuhusiana na ikiwa Mfalme Charles aliomba msamaha, huku wengine wakidai aliomba msamaha ingawa kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja. Wengine wadai kuwa hotuba ya mfalme ilikosa kuangazia haswa yale yaliyohusu Wakenya na ni vipi wangesaidika.
I know yesterday you issued an apology in recognizing the atrocities and the problems that our people met at that time. As the Kipsigis community, there has been a distorted history that seems to paint Mau Mau to have been the only fighters for independence.
Mwelekeo alioonekana kuchukua mfalme kwenye hotuba yake, wadadisi wa masuala ya kigeni wasema kuwa ni mojawapo ya kudhihirisha kuwa anapania kuliangazia swala hili kwa kina. Kwenye ziara yake, Mfalme Charles wa Tatu pia alipatana na mfanyabiashara Jaswant Rai akianza rasmi ziara yake ya siku 4 nchini. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi alikuwa kwenye hafla hiyo pamoja na viongozi wengine. Daniel Kariuki, KTN News.
Naam, huku hayo yakijiri, kumbuka pia Ujerumani.